Pamoja na mikakati hiyo na mafanikio yanayoanza kuonekana, bado wapo wanaokiuka maadili. Bado tuna cases tunazipokea. Kuna nyingine clips, mtu akipotoka huko unarushiwa clip muone polisi wako huyo. Kwa hiyo bado kazi ipo. Nataka nikiri kwamba mabadiliko hayafanyiki kwa ghafla. Tutaanza hatua kwa hatua. Hatua imeonekana na kidogo kidogo mabadiliko yataendelea kuwepo. Jinsi wanavyopelekwa kwenye mafunzo ya maadili na kujua wajibu wao ndivyo jinsi watakavyoweza kubadilika. Lakini wanasema, na hili lilisema Moshi, kwamba samaki akianza kuharibika muangalie kwenye kichwa. Kama kwenye kichwa mashavu yale meupe, ukimfungua hivi unajua huyu siye. Lakini kama mashavu yako mekundu mzuri, unajua samaki wote mzima. Sasa faraja yangu ni kwamba huko kwenye kichwa nako kumeanza kubadilika. Lakini na incentives zinazotoka, kupandishwa vyeo na incentives zinazotoka zinaleta ari ya kufanya kazi. Kwa hiyo mkibadilika makamishna, wasaidizi wa makamishna na wakuu mbalimbali, wale kule chini nao watabadilika. Wale wanao translate zile pombe kwa lugha wanazotaka watabadilika. Wale wengine wanaofanya mambo ya ajabu watabadilika. Kwa hiyo niombe sana tukazie kwenye maadili. Kuna vitendo vinatokea, unarushiwa clip, huitizami mara mbili, unaambiwa huyu ni wa jeshi la polisi. Huitizami mara mbili. Kwa hiyo naomba sana IGP, kaza buti. Kaza buti, jeshi linyooke hili. Lakini niseme hapo masuala ambayo wananchi wameendelea kama nilivyosema kulalamika. Rushwa bado ni masuala ambayo wananchi wanaendelea kulalamika kwa baadhi ya askari, hususan askari wa usalama barabarani. Lakini hili kama alivyosema waziri, teknolojia itakwenda kuondoa hili. Unajua wakati mwingine ni vigumu kurekebisha tabia, lakini tabia inarekebishika kukiwa na teknolojia inayolazimisha watu wafuate teknolojia inavyotaka. Kwa mfano, tukienda tukiweka kamera barabarani na kwamba sasa kutakuwa hakuna haja ya askari wa barabarani kusimama, kusimamisha magari, kutizama, piga honi, hebu washa taa, gari yako ina siti ngapi. Kama mtu amefanya makosa, kamera itamchukua na atakuta tu kwenye mtandao wake, anakuta umefanya makosa ulipopita pale fulani, faini yako ni hii, kalipe, control number ni hiyo, lipa. Hapo hakuna haja ya askari. Askari wa barabarani hayupo, rushwa haipo. Kwa hiyo tutaendelea kutumia teknolojia ili kupunguza yale yanayotokea sasa hivi. Na pengine tukipunguza barabarani askari, utapata askari wengi wa kwenda kwenye maeneo mengine badala ya wengi kusimama huko kwenye mabarabara. Kwa hiyo tutaendelea kuembrace au kukumbatia kutumia teknolojia ili kuondosha haya mengine yanayolalamikiwa. Alkadhalika, bado napokea vikaratasi vya tatizo la kubambikwa kesi kwenye vituo vya polisi, ambalo nalo naomba sana mlitupie macho ili wale wanaopelekwa basi wawe na makosa ya kweli na sio ya kukomoana. Wananchi pia wanalalamika, nasi tunayasikia, hatuna budi kuyaleta kwenu ili yaweze kufanyiwa kazi. Siku zote nasema wimbo wa polisi mzuri sana. Na leo asubuhi kabla sikuja hapa niliufungua kwenye YouTube. Nikausikiliza. Kisha nikaangalia jeshi langu. Sasa ingekuwa yanoimbwa yote haya ndio yanayotendeka, tungekuwa na JESHI LA MALAIKA. Lakini jengine nilikutana nalo hapa ni slogan niliyoikuta leo. Haki, weledi na wajibu na uadilifu ndiyo nguzo yetu. Msingi wa nguzo yetu haki, weledi na nini. Nzuri sana. Lakini je, utekelezaji wake? Tunatekeleza, tunasema tu hizi slogan. Lakini slogan ni nzuri sana. IGP, naomba simamia basi utekelezaji wa hayo maslogan na wimbo wetu ili jeshi letu liwe na sifa ile ya kimataifa.
Pamoja na hayo niliyoyasema, lakini niwapongeze kwa utaratibu mliojiwekea wa kuwatambua, kuwazawadia na kuwapandisha vyeo askari polisi wanaofanya vizuri. Nilisikia karibuni hivi walikwenda bungeni wakapongezwa na jeshi likawafanyia mambo ya kuwatia ari waendelee kufanya vizuri zaidi. Utaratibu huu ni mzuri kwa sababu anayefanya vizuri msifu, mpe zawadi. Huna zawadi ya kumpa, msifu ili umtie ari aweze kufanya vizuri zaidi. Lakini anayefanya vibaya naye aadhibiwe au aambiwe kwamba unafanya vibaya. Sasa utaratibu huu wa kuwasifia na kuwapongeza wanaofanya vizuri ni mzuri sana, na uendelee kufanyika kwa haki na kwa kuzingatia vigezo. Natambua mafanikio yanayopatikana kupitia mkakati wa kulipeleka jeshi la polisi kwa wananchi kupitia utaratibu wa polisi kata. Hivyo nimwelekeze waziri wa mambo ya ndani akae na waziri wa TAMISEMI ili mje na mkakati ule wa kuzishirikisha halmashauri, kujua wajibu wao kwa kifungu kile ulichokisoma cha sheria, kujua wajibu wao kwenye hili. Nadhani wananchi wakishirikishwa mambo yatakwenda haraka zaidi kuliko kutaka wizara peke yake ndio ijenge vituo mpaka kwenye kata mpaka kwenye wapi. Wananchi wakishirikishwa na wakiona haja wanaweza wakafanya wenyewe. Mfano mzuri, sitaki kujisifu, lakini kule kwetu Kizimkazi tulilia muda mrefu na kituo cha polisi, miaka hakikujengwa. Tukahamasishana, tukatafuta wasaidizi, kikajengwa. Sasa hivi tuna kituo na juzi tumekabidhi gari la kusaidia kituo kile. Kwa hiyo wananchi wakishirikishwa inawezekana na wengi wanaweza wakafanya, kwa sababu huko chini wakati wa mavuno vijipesa vipo. Tukishirikishana kituo cha milioni 14, milioni 15 kabisa kwa michango ya wananchi kwenye kata yao kinaweza kujengwa na tukapeleka vifaa vya kutendea kazi pamoja na watumishi wa kituo. Kwa niombe sana, kaeni na waziri wa TAMISEMI muone jinsi ya kushirikishana na kuweza kulipeleka kwa haraka hili. Kwa upande mwingine, natambua jitihada za wizara za kufanya mabadiliko ya kisheria na kimuundo Tume ya Utumishi wa Jeshi la Polisi, Magereza, Uhamiaji, Zimamoto na Uokoaji. Ni imani yangu kuwa maboresho hayo yataiondolea tume mkwamo uliopo katika kushughulikia mashauri ya kinidhamu kama ilivyopendekezwa na Tume ya Kuboresha Taasisi za Haki Jinai. Walilisema hili na kuna observation walitoa ambapo pengine ulikuwa mkwamo wa tume hii, lakini ile observation ikifanyiwa kazi itaondosha ule mkwamo na tume inaweza ikasimama vyema na kutoa huduma kwa majeshi haya.